Jana tulizungumza kuhusiana na kadhia ya kitabu hiki ni upi, kuhusu Salafia Jadida, kadhia ya Barahiyan, kadhia ya Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan, kwamba tutamjibu kimaandishi na jawabu alhamdulillah limefika mahali pazuri, lakini pia tutamjibu kwa maneno, kwa maana tutafanya mihadhara. Ndivyo tutakavyofanya, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfik ya kulibainisha hili. Sisi tutafanya haya, nia na madhumuni ni kuitetea hii da'wa ambayo watu wameamua kuichafua, na miongoni mwa waliochafua da'wa hii ni Salim Abdurrahim Barahiyan. Kwa takriban miaka 15 sasa anafanya kazi hiyo na hachoki, na wengineo. Lakini sasa wengine athari zao ni ndogo sana. Kwa mtu anasema umsikiliza, waachana naye kwamba haya maneno yake tu ataisha na yeye mwenyewe tu. Na kweli kuna baadhi ya watu wamenyamaziwa, jambo lao limekwisha. Sisi tunaendelea na durusi zetu na mihadhara yetu na kubainisha dawa salafia. Huyu bwana ni mtu ana wafuasi, ana watu na ana bidii katika kueneza batili yake. Pamoja na kwamba hapa katikati kashafanya vurugu nyingi, akiandika huko, tupata taarifa zake, mara kaandika katika Facebook, mara kaandika huku, mara kaandika kule, mara katuma hivi, ndio kazi yake kila akikaa yeye na dawa salafia. Lakini maadamu sasa ametoa kitabu, ameshajifunga ndani ya kitabu, kwa hiyo kuna umuhimu wa sisi kumjibu yeye. Kwa hiyo kujibu hicho kitabu kwa sauti na maandishi. Lakini jambo kubwa la kwanza ambalo sisi tunatakiwa tulizungumze kuhusu yeye, kwanza tumzungumzie mwandishi ni nani. Ukishamjua nani anayeandika, yani ukijua kwamba huyu mwandishi mwenyewe ni huyu, kumbe. Kwa mfano, wakati Abu Idi alipokuwa akiuzungumzia Uwahabi, alafu akatuletea maneno ya Profesa au Dr. Muhammad Yusuf Bilal, tulipomjua nani kwamba kumbe ni rais, kiongozi hilo la masufi la kuvaa mabuga na masuti, basi sakata fi ayuni nnas, kishaporomoka. Huwezi kuchukua ushahidi kwa mtu kama huyu, huwezi kuchukua maneno yake. Alafu kazi yake ni kukatakata maneno, kubadilisha, kupotosha. Sasa na nyinyi mkimjua, pengine wengi wenu hamumjui Salim Abdurrahim Barahiyan. Sisi tutaka tumuelezee yeye ni nani ndani ya kipindi hiki cha miaka 15 cha mizozo baina yetu. Na kuna mambo muhimu sana ameyataja yeye mwenyewe, sikutarajia kwamba atayataja, nilijua atayamezea tu ili kama vile yamesaulika. Akayazungumza, akayataja. Katika hayo aliyoyataja anasema masalafia jadida katika sifa zao wanapora misikiti na vituo. Akataja mfano kama msikiti wa Moshi, msikiti wa Pongwe, yani huu kwamba huu ni msikiti wake tumeupora. Sasa mimi nataka nimzungumzie ili mumuelewe huyu mtu ni nani kupitia hiyo hiyo misikiti na hayo mambo, huyu ni nani? Mnaelewa? Hiyo ni moja hiyo. Nadhani itachukua kama majalisi tatu hivi kumzungumzia yeye ni nani. Yaani maneno yangerefuka yakawa mengi, tuka majalisi tano ngapi ngapi, lakini sasa hakuna haja, tatu zitatosha. Na hii itabaki kuwa ni kumbukumbu katika vizazi vijavyo. Sisi tutaondoka hapa duniani, lakini watu wamjue kwamba kuna mtu alikuwa akiitwa Salim Abdurrahim Barahiyan. Mimi nitakuja na uthibitisho sasa yeye ni nani. Sitazungumza maneno ya kurusharusha. Je, ni kweli sisi tumepora misikiti au yeye anakwendaje? Mambo yake anayapeleka vipi? Uthibitisho wote upo. Au niwadokezee kidogo, muda umekwenda.
Mengine tutakuja kuyasikia siku nyingine, lakini yule bwana, watu wanatafuta dunia kwa kupitia amali ya akhira. Yaani ukimwona kama vile amekaa kwamba sasa huyu atakupigania Uislamu, lakini hasa yeye kwenye mradi. Sasa kama hayuko kwenye mradi, ni vipi utaka kuwafukuza watu msikitini, kwenye msikiti ambao wameujenga wenyewe kwa pesa zao? Alafu kumbe ilikuwa kuna pesa za msaada zimeletwa kwamba hizi bwana ndio pesa za kujenga huo msikiti, ukazila milioni 200. Alafu wale watu walitoa pesa zao wakakuingiza kwenye akaunti yako, msikiti ule ukajengwa ukaisha. Wewe ulichokipeleka pale ni amplifier tu na jitambara la kwamba msikiti umekamilika, alafu ukapiga picha ukapeleka Arabuni. Yaani ndicho walichokifanya, lakini kile kitu wamejenga wale wenyewe. Alafu leo uwaambie eti wamevamia, itawezekana kweli? Eti hawa wamevamia, kwa hiyo watolewe, alafu walipe na fidia na riba ya asilimia 17, kwa sababu wamevamia msikiti. Sasa walipe hawa waliovamia wakatajwa pale, na walipe na riba ya asilimia 17 tangu walipovamia mpaka hii leo. Jamani, hivi Muislamu wa kawaida aweza kufanya vitu namna hiyo? Muislamu tu wa kawaida kwamba eti adai kwamba huu msikiti wangu, sasa nenda mahakamani, wadai kwamba wale wanaoswali, sisi tunaoswali tukulipe fidia kwa sababu tumeukalia msikiti wako, na sio fidia tu, tukulipe na riba ya asilimia 17. Basi hivyo Barahiyan amefanya, wallahi wa billahi simzuli. Sasa huyo ni shekhe, unaweza kusema kwamba eti aweza kukaa akaandika kitabu? Ni shekhe huyo, si mtu mradi huyo. Sasa leo hamjanielewa, lakini mtakuja kunielewa hiyo siku nikija kizungumza. Mafaili yamejaa namna hii, ukichomoa ukimaliza hiyo majalisi tatu hazitoshi. Katika mambo mengine anayofanya mimi siwezi kuyazungumza kwa tafasili, kwa sababu baadhi ya kadhaa ziko mahakamani, ziko hivi, wanagombania watu. Sisi kwenye msikiti huu tushamshinda mara mbili mahakamani. Lete uthibitisho kwamba huu msikiti wako, nitakuja kuwasomea mpaka uthibitisho anaoleta. Uthibitisho anaoleta, yani kesi kubwa mahakamani anayokwenda, lile lao la kesi ni tuko nalo sisi pia, tumepewa kule na wakili wetu 11 marundo namna hii. Katika uongo anadai Masjid al-Faruq, yani yeye anaidai hii ndio Masjid al-Faruq, anaidai kwamba huo msikiti wake. Leta uthibitisho, akaleta karatasi ya kuonyesha kwamba anadai kiwanja, hicho kiwanja Masjid al-Faruq kiko baina ya nyumba ya fulani na Masjid al-Faruq. Wewe adai Masjid al-Faruq. Sasa mbona hii hati inaonyesha kwamba ile eneo unalidai ni baina ya Masjid al-Faruq, alafu umelinunua sasa au limebadilishwa, msikiti ushajengwa miaka 15 imepita. Wewe wadai eneo ile, eneo la kutawadhia, sasa ndio eneo lake, lakini adai Masjid al-Faruq. Maana msikiti huu ukijengwa, hiyo taasisi ya Ansari haipo, haijasajiliwa. Sisi tunajua imesajiliwa lini, na ushahidi tuko nao, tarehe ya kusajiliwa tuko nayo. Huu msikiti ushajengwa miaka ishapita. Alafu sasa hiyo nyumba anayodai kwamba yake, asema sisi tumebadilishana na huyu, tukampa nyumba hiyo, nyumba yetu sisi. Sasa wewe ulipata wapi ukambadilishia huyu? Maana nyumba ile pale mjomba wangu. Sasa wewe uliipata pata vipi hii nyumba alafu ukambadilishia huyu ukamuondoa, ukamwambia wewe kaa hapa, chukua nyumba ile. Wewe yako ya babako, maana ya mjomba wangu mimi, wewe yako. Mnanielewa sijui? Basi tukambwaga mara ya kwanza, akasema tena mara pili tukambwaga sisi. Sasa tukumdai fidia, yeye angedai fidia, lakini tunajua hivyo, lakini tukudai fidia. Sasa analeta chokochoko, kama anao nafasi aende tena mahakamani, tende mahakama kuu huko huko, mahakama rufaa, akifika tutambwaga tena. Mnaelewa? Sasa kuna vitu kama hivyo kuzungumzia, alafu kuna vingine ni vya ndani zaidi sasa, kwa sababu mwenyewe hana kima, hana thamani, ni mtu ambaye hata kwa watu wake, na haya nitakuja kueleza pia kuithibitisha. Na yeye alikuwa akilalamika kwamba wakati kwa matibabu kuna watu wamuombea afe katika watu wake. Maana hana kheri, hana shukurani, bakhili, ana roho mbaya, wenyewe wanasema hivyo. Na kweli jamaa ana roho mbaya, bakhili, visa vyake ni vingi. Sasa Haya akajitafutia yeye mwenyewe kwamba oh, amepora msikiti. Tutakuja kuelezea msikiti gani ulioporwa, lakini ni pale katika ule utangulizi, yeye nani? Alafu tukishamaliza jambo lake, basi tutarudi tena kwa Abu Idi. Sisi hatumuachi kama tulivyoahidi kwa idhini ya Allah jalla waala, wala Salim Abdurrahim atatutoa katika reli, labda azaliwe Salim Abdurrahim mwingine, sio huyu. Huyu kashafeli siku nyingi, alhamdulillah, dawa imesimama. Hata afanye vipi, dawa ishasimama, jambo limeisha, hawezi kuharibu. Lakini lazima tusimame tulikemee jambo lake na tumbainishe yeye nani, lidhikra wa tarikh. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha.